Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ijumaa tarehe 7, mpenzi mtazamaji, mwezi huu wa 6 mwaka 2019, nikukaribishe hapa kila siku napokusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii siku ya Ijumaa bwana, watu wamerudi makazini, mambo ya Idi yamekwisha. Mpenzi mtazamaji, kazini kama kawaida na mambo mengine yanaendelea kama kawa. Mpenzi mtazamaji, basi leo siku ya Ijumaa kama kawaida, mimi naanza na gazeti la Ijumaa ambalo kama kawaida Ijumaa ndo linakuwa liko juu hapa, mpenzi mtazamaji. Basi Ijumaa wenyewe wanasemaje? Wanakuambia Amber Lulu atamba kumng'oa Sara kwa Harmonize. Anakuambia exclusive interview, mbunge nimepakwa kinyesi gerezani, aeleza mambo mazito aliyokutana nayo, aangua kilio. Katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia tetesi Ulaya, Mbappe anasepa, Pogba huyo Juve. Anakuambia mapya yaibuka kifo cha Reyes. Anakuambia Guardiola anza kuihofia Premier. Haya, hili gazeti la Mwanaspoti wenyewe anakuambia Tishishimbi ashtukia wapya wauma sikio masikio vigogo yule striker Kasaini. Pia anakuambia jaji mkuu, kwa nini Hashimu asikiki tena NBA. Anakuambia Euro leo Ijumaa ni Forest Iceland na Hispania saa 3:54 usiku tutawashangaza, au ni Taifa Stars. Pia anakuambia Simba ya nasa beki mpya yajichomoa Kagame Cup, Pogba hauzwi. Haya, ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Sanchez asakwa kuziba nafasi ya Griezmann. Pia anakuambia kimeeleweka, Hazard muda wote kutangazwa Bernabeu. Gazeti la Bingwa wao wanakuambia Samatta atengewa bilioni 34 huko Brighton. Brighton anakuambia Yanga mpya balaa winga mwenye chenga za maudhi adui wa makipa arejesha furaha Jangwani. Uongozi wa tamba kuitikisa nchi wa Mkude watajwa. Pia anakuambia Panandi atikisa Sumbawanga, Diamond asimamishwa kasimamisha Kahama. Simba achana nao bwana, wabuni mtindo wao mpya wa kusajili watamba kutochukua wachezaji wa mafungu kama jirani zao. Stars hao Misri waahidi kufia uwanjani. Bingwa unakwambia Ground akili kumchukia Higuain. Pia nakwambia kifaa kipya Man United mambo safi. Delight alianzisha dude, Messi aiponda Argentina. Anakwambia haya tena, Samatta atengewa bilioni 34.9 Brighton, Leicester Tanford Bulnes zaendelea kusikilizia. Haya, gazeti la Nipashe wao wanakwambia wanandoa wadaiwa kuuawa kikatili ugomvi wa kifamilia. NSSF ya wasaka waajiri wakaidi. Pia nakwambia bilioni 23 kujenga soko la ghorofa kibano chaja taasisi wadaiwa sugu ardhi. Lukuvi azita Dodoma ajieleza atishia kuzifutia umiliki wa kushindwa kulipa kodi. Samatta tutafanya makubwa huko AFCON. Ukurasa wa nyuma nakwambia kigogo Yanga akosa usajili. Samatta tutafanya makubwa ni kutokana na kufahamu makubwa ya mashindano hayo ya AFCON. Gazeti la Habari Leo wenyewe wanakwambia JPM aita wafanyabiashara Ikulu, wadau watia neno, watendaji wabovu Wizara ya Afya waonywa. Anakwambia Stars matumaini kibao, wadaiwa sugu kodi ya ardhi wakalia kuti kavu. Dr. Sheni Majaliwa wafunda Waislamu baada ya mfungo. Anakwambia mifuko mbadala yaingizwa kinyemela nchini. Gazeti la michezo gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma michezo wanakuambia Salama atangaza Kiswahili AFCON. Pia anakuambia Ronaldo afanya maajabu tena, Stars matumaini kibao, Simba Yanga za pania kufanya kweli, Samatta agombewa England. Mtanzania wanakuambia Sudani yapigwa stop Umoja wa Afrika, mashabiki kuona marudio ya VAR England. Anakwambia Makongoro Mama Maria Nyerere kalaza hospitali Dar es Salaam. Neki yatoa sababu kusitisha ajira uandikishaji wa wapiga kura. Anakwambia kibano kodi ya ardhi chageukia taasisi za umma. Gazeti la Mwananchi hapo anakwambia Lukuvi Acharuka, ataka kodi ya shilingi milioni 200 ya bilioni 200 kwa wadaiwa 207. Jumuiya ya Kiislamu za mwangukia JPM. CCM ya msifu yajisifu kupita bila kupingwa, wadau watoa maoni tofauti. Anakwambia hapa kuimarisha mema na kukataza maovu ni hitaji endelevu. Polisi ya wadaka wanaume teleza, Lugola afuta ziara. Anakwambia uchaguzi 2020 ni ajenda mbili tu za ushindi. Huyo ni Zitto Kabwe. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapo anakwambia rais wa Kafu akamatwa akiongoza kikao. Yanga yampiga kitanzi Namibia. Simba Sport Club yajitoa kombe la Kagame. Haya, twende katika gazeti jingine la Majira. Majira wao wanakuambia Makamba ashtukia wasaka urais, CCM atangaza kusimama imara kuwadhibiti, asema atapiga kampeni ili majina yao yakatwe, ni yale wanaonesha nia ya kuwania nafasi yao ya Magufuli, nafasi hiyo na Magufuli 2020. Wanandoa wachinjwa wakiwa wamelala usiku, askofu atuhumiwa kutumia mabilioni ya dola kufanya anasa. Lukuvi akutana na taasisi za mashirika ya umma. Pia nakwambia viongozi Bavicha mbaroni huko Morogoro. Operesheni Nzagamba yazalisha viwanda vipya vya maziwa 15. Magufuli kuzungumza na wafanyabiashara Ikulu. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia NEC yasitisha ajira zilizotangazwa. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Samatta aahidi kutangaza uzalendo, kikosi cha Stars kuondoka leo, piga ua Walter Braila kutua Msimbazi, Rais Kafu akamatwa na polisi. Katika habari picha huyu hapa Samatta akikabidhiwa bendera na naibu waziri wa michezo pamoja na burudani. Gazeti la Uhuru wao wanakwambia hakimu kesi ya mauaji ya Dr. Anakwambia Mvungi ajitoa ni baada ya kushtakiwa kuja na hoja mpya, washtakiwa kuja na hoja mpya. Anakwambia Lukuvi awaweka kikangoni wadaiwa sugu ardhi. Dr. Kitine achambua hali ya uchumi. Anakwambia Parais JPM kuteta na wafanyabiashara. Serikali wachezaji Stars wekeni historia. Rais wa Kafu mbaroni. Uhuru wanakwambia serikali ya wachezaji Stars wekeni historia. Rais wa Kafu mbaroni. Anakwambia kufuru bajeti Simba. Unaona mpenzi mtazamaji, basi hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo ya hapa Ijumaa njema kabisa ya tarehe 7 mwezi huu hapa wa 6 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndio unaingia katika chaneli yako hii hapa, basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza hilo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea haya magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi.